Karibu mwana SnS, hii hapa ni GPS ambayo hii hapa ni tofauti na ile ambayo tuna shoot kila Jumapili. Kumradhi sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitutafuta ukiiulizia GPS, na tuliweka tangazo kwamba kulikuwa kuna udhuru ambapo Henry pamoja na Sma walikuwa safarini na walikuwa na majukumu makubwa sana kiasi ambacho haikuwa rahisi kuweza kufanya hata kwa simu. Sma amerejea, lakini Henry bado yuko Dodoma. Kwa hiyo hata katika hii hapa imebidi tuifanye kwa simu ili kuweza kuongelea yale ambayo yametokea katika kipindi cha hizi siku mbili hapa, hasa kule Middle East. Kwa hiyo karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala, tutakuwa na Henry Mwinuka ambaye atajoin baadaye kidogo kule mbele, halafu kama kawaida Sma pamoja na Ali Masubi. Mimi ni Frederick Bundala na mambo ni mengi sana kiukweli, hadi unashindwa kujiuliza ushike lipi, kwa sababu kuanzia Jumanne hii tumeshuhudia habari kubwa sana ambapo moja kati ya makamanda wakubwa kabisa wa Hezbollah ambaye jina lake ni Fuad Shukri ameuawa baada ya shambulio la Israel kule Beirut, ambalo pia kwa sasa nimeangalia latest kabisa ni kwamba waliofariki dunia wamefikia takriban watano. Lakini haikupita muda tena tukaona kwamba moja kati ya viongozi wa juu kabisa wa Hamas au kiongozi wa Hamas ambaye ni ISMAIL HANIYEH naye vile vile ameuawa kule Iran. Na mauaji yenyewe yametokea wakati ambapo alikwenda kuhudhuria kuapishwa kwa rais wa Iran, rais mpya wa Iran ambaye ni Masoud Pezeshkian. Kwa hiyo imekuwa ni habari kubwa sana. Tumekwishaona Supreme Leader ama kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei amesema kwamba Iran itajibu kwa mapigo makubwa, zile zile kauli ambazo tumekuwa tukiziona zikitolewa na viongozi wa pande mbalimbali. Lakini pia Pezeshkian mwenyewe pia ameahidi hivyo hivyo kwamba kifo cha Haniyeh hakitakwenda pasipo kujibiwa, pasipo kisasi kuchukuliwa. Lakini kubwa zaidi nimeona, kwa mfano nilikuwa nasoma comments Al Jazeera ambapo waliweka habari hii na wakasema kwamba Iran imetangaza siku 3 za maombolezo kutokana na kifo cha ISMAIL HANIYEH. Lakini comments nyingi nikawa naona Iran inalaumiwa kwamba mnaomboleza nini wakati mmezembea katika ulinzi, mgeni kaja katika nchi yenu mmeshindwa kumlinda. Sasa tuanzie na tukio la kwanza. Unajua vitu ni vingi na maendeleo ni makubwa, lakini tulitarajia kwamba Israel itajibu baada ya lile shambulio ambalo lilifanywa kule Golan Heights, ambapo actually Hezbollah wao wamesema hawajahusika na tukio hilo na shambulio hilo, japo Israel imeendelea kusema kwamba ni Hezbollah ndio waliosababisha vifo ama shambulio hilo na ambalo limesababisha vifo vya watoto na vijana takriban 12. Tuanzie na kile ambacho Israel imekifanya jana, kiongozi huyu Fuad Shukri ambaye ameuawa. Masubi, ulitarajia kisasi kingekuwa chenye kuumiza kiasi hiki kwa Hezbollah?
Kwanza kabisa naweza nikaongea kitu kimoja ambacho kwa upande wangu naweza nikawa nimekiona. Umesema kisasi chenye kuumiza, naweza nikasema sio kikubwa kama kile ambacho watu walitarajia. Watu walikuwa wanatarajia kisasi kikubwa zaidi ambacho wengi walikuwa wanaogopa ground invasion, yani tuseme majeshi ya Israeli kuweza kuingia huko kusini mwa Lebanoni ambako panakuwa ni kaskazini mwa Israeli, ambapo kama majeshi yao yangeingia, majeshi ya IDF, yani viwe vita kamili. Hicho ndo kikubwa kilikuwa kinaogopwa, yani kuibuka kwa vita kamili kama ambavyo wamefanya Gaza. Lakini bila shaka inajulikana, inaonekana kabisa kwamba Israel hakuwa anataka Israel hawakuwa wanahitaji vita kamili, yani Israel wenyewe hawahitaji vita kamili na Hezbollah. Kwa hiyo pia wao wakajitahidi kufanya kile ambacho wamekuwa wanakifanya siku zote, nacho sio kingine bali ni kulenga viongozi. Wamekuwa wanafanya hivyo siku zote tangu ambapo Hezbollah amekuwa anafanya mashambulizi yake ambayo amekuwa anayafanya ya rocket katika maeneo mbalimbali ya huko mpakani, na hili ambalo wenyewe wamekataa. Imekuwa ni namna ambavyo wamekuwa Hezbollah anafanya mashambulizi tangu ambapo vita vile vilianza. Israeli alivyosema anaingia kushambulia, anaingia kupambana na Hamas, wao nao wakawa wanafanya mashambulizi yao. Israel alikuwa anajibu kwa mtindo huo. Sasa yeye akawa analenga tu makamanda, anawalenga kwa namna gani ndo tunafahamu. Kuna njia hizi amekuwa anatumia za drone, lakini mbali ya njia za drone, kama vile Beirut na wapi kulenga kwa drone, amekuwa anafanya zile air strikes kwa kutumia ndege zake, sababu Israel wako vizuri sana kwenye ndege. Kwa hiyo limekuwapo ni majibu ambalo tunaweza tukasema ni dogo, la kuonesha kwamba bado Israel kwa sasa hivi hawataki kuingia kwenye vita kamili na Hezbollah. Kwa hiyo nadhani hapo Brother Sky nitakuwa nimejibu vizuri.
Okay, sawa. Sma, unakubaliana na Ali kwamba haya yamekuwa majibu sio makubwa kama ilivyotarajiwa?
Kujibu swali lako, mi na mtizamo tofauti. Moja ya Ali upande mmoja yuko sahihi, ila mimi kwa jinsi ninavyoona na mtazamo tofauti, nadhani Netanyahu anavitaka hivi vita kwa nguvu zote. Ukiangalia incident moja yani ukiangalia tukio moja kama lilivyo, unaweza ukapata picha kwamba ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vinaelekea, lakini utakapo join dots ndo utapata taswira. In the last 24 hours, katika masaa 24 yaliyopita, Israel imeshambulia Iraq, Israel imeshambulia Iran, Israel imeshambulia Syria, Israel imeshambulia Lebanon, Israel imeshambulia Palestina. Kwa hiyo ukijoin dots unakuja kujua kwamba nani Netanyahu anavitaka sana hivi vita, japokuwa mimi nilitabiri kwamba vita atavipata full scale war baada ya uchaguzi wa Marekani, lakini inaonyesha Netanyahu anaviforce sana. Umeanza kwa kumtaja Bwana Fuad Shukri, lakini ndani ya lisali moja within 24 hours pia wamemuua Brigadier General ambayo ni mkubwa sana, Amir Ali Hajizadeh wa IRG wale Islamic Resistance Guard wale, ndani ya masaa 24 wamemuua Haniyeh. Kwa hiyo sasa ukiangalia ukijoin dots unakuja kuona kwamba jamaa anavitaka vita na anavilazimisha. Kwa sababu gani? Ukijoin dots hapo juzi kati China aliweza kupatanisha Hamas nani hawa wenzao ambao wako West Bank, PLO. Umeona eh? Alafu negotiation zozote zinazofanyika upande wa Hamas zinafanywa na Haniyeh, ndo mkuu wa, yani tuseme ndo waziri wa mambo ya nje wa Palestina. Ukishamuua yule, inaonyesha moja kwa moja kwamba hutaki negotiation, hutaki majadiliano yoyote. Na hayo ndo Mfalme Tara alichokisema. Kasema utafanyaje majadiliano ikiwapo upande mmoja inamuua mkuu wa majadiliano upande wa pili. Kwa hiyo ukiangalia kama isolated incident utaona kwamba utaratibu ni kama unaweza ukasema ni mwendelezo wa vitu, lakini iwapo utajoin dots kilichotokea ndani ya muda huu, na especially wanatoa viongozi wa hali ya juu, yani viongozi wa juu kabisa, ina taswira nayoipata mimi ni kwamba Netanyahu anajaribu kuforce vita kadri inavyowezekana.
Sma, nimeona taarifa za kwamba Brigadier General Amir Ali Hajizadeh kwamba ameuawa, lakini nyingi wanasema ni unconfirmed.
Yes.
Chanzo ambacho umekiona wewe wameconfirm kwamba ni kweli pia ameuawa?
Kuna taarifa mbili. Kuna chanzo ambacho kinasema ameuawa Syria na ni eneo ambalo Umm Zainab, lakini kuna chanzo kingine ambacho kinasema kwamba ni mlipuko wa kawaida. Lakini chanzo ambacho nimekiona mimi na baadhi ambacho nakipa uzito ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana akawa ameuawa, japokuwa is not confirmed.
Okay, sawa.
Kuna vyanzo hivyo viwili, kuna ripoti mbili so far.
Sawa, kwa hiyo tuweke hivyo kwamba hizi ni report kwa sababu ni latest. Hicho unachokisema wewe na mimi nimeiona ni kama saa moja hivi iliyopita wakati tuna report. Kwa hiyo bado ni mpya sana.
Yes, it's within the last one. Yes.
Kwa hiyo ikitokea kwamba ni ripoti confirmed, basi tutaiweka katika ripoti zetu za kawaida.
Yes.
Sasa nirudi kwako Ali.
Sahihi kabisa.
Yes, nirudi kwako Ali. Ndani ya muda huo mfupi ambao Sma ameuelezea, wametoka wao wanatumia neno ku eliminate. Wamemuua Fuad Shukri, wamemuua Ismail HANIYEH, lakini pia confirmed report ya huyu Brigadier General mwingine. Watu wanajiuliza Israel imewezaje kutekeleza mauaji makubwa ya viongozi wakubwa na wenye ulinzi wakiwa katika maeneo ambayo sio rahisi kuyaingilia na wakaua. Wamewezaje? Nini ambacho wamekifanya? Intelijensia ikoje? Tuchukue kidogo katika process ya mpaka wamefanikiwa.
Kaka Sky, kabla sijibu, naomba kwanza nikazie kidogo alichokiongea DJ Sma. Kwanza nikikazia alichokiongea DJ Sma, DJ Sma amesema kwamba of course ameongelea katika hii katika engo ambayo kwamba hicho wanachokifanya Netanyahu anaitaka vita. Of course Netanyahu tunajua kwamba anataka vita zaidi kwa sababu kwepa kwamba vita vikiisha atakaporudi nchini Israel, sasa vita vimeisha, anakwepa accountability, kuwajibika kutokana na mashambulizi yaliyofanyika, kwamba yale yamefanyika, hii inakuwaje. Lakini sasa tunakuja kwenye jambo jingine ambalo tunaliona kwa sasa hivi linaweza likawa ni ambalo tunaweza tukasema kwamba tukiangalia haya majibu ambayo Netanyahu hichi ambacho kimefanyika, sio ajabu kwamba kusema mauaji haya yamekuwa ni ajabu kuwahi kutokea, sio ajabu. Ukiangalia ni imekuwa ni trend, wameuliwa kina Qasem Soleimani, ni kitu ambacho kimekuwa kinafanyika na msema sio ajabu kwa nini na kusema kwamba Netanyahu kwa sasa hivi kwake vita ni option ambayo ni ngumu sana, kwa sababu moja, unaongelea sasa hivi hawa Hezbollah sio kama Hamas. Hezbollah wana uwezo ule wa deterrence, wana uwezo wa kujibu. Na ina maana vita sasa hivi vikiibuka kati ya Israel na Hezbollah, tayari inajulikana kabisa. Ukiangalia range ya umbali walionao, makombora walionayo, kumbuka tu kwa takwimu za mwaka 2017 ambazo Israel walizifanya zinaonesha kwamba Hezbollah ana makombora zaidi ya makombora 150,000. Hiyo ilikuwa kwa mwaka 2017. Sasa hivi mambo yamebadilika, ana drone, anafanya surveillance, tumeona hizi siku kadhaa anatuma, lakini mbali na surveillance ina maana surveillance kwanza ndio uwezo wa kwanza wa kuweza kuchukua na data za maeneo, kuweza kuchukua coordinates na nini, ambazo zile ndio zinakuwezesha kuweza kufanya ushambulizi wa yale makombora yako ya ufanisi. Unaweza ukaona Hezbollah sio wale tena. Kwa hiyo lazima Netanyahu yeye kama yeye na majenerali wake na wachambuzi wake, wapanga mipango wale strategist na nini, mipango ya kijeshi, wote wamekaa chini, wanajua kabisa kwamba vita na Hezbollah vitakuwa ni vita ambavyo vitakuwa ni vigumu sana, na vitawafanya wawe very high engaged, wawekeze nguvu kubwa sana kwenye kupambana nao, huku wanaweza wakaachia na loophole ya makundi mengine pia yaweze kuweza kuwadhuru na kusababisha. Kumbuka kuna Syria huko wamekopa wanasumbua. Kwa hiyo kusema kweli, na anachokisema Sma, hii mashambulizi ambayo labda Syria huko Palestina anaofanya hayo amekuwa anayafanya Israel almost kila siku, ndege zake zimekuwa zinashambulia huko Syria, na ndio maana mashambulizi ya anga ndiyo silaha kubwa sana ya Israel, mashambulizi ya, kwa sababu ndege wanazo. Kumbuka ni moja ya majeshi matatu ya bora duniani unayoongelea majeshi yenye mifumo yenye majeshi ya anga mazuri zaidi. Kwa hiyo sio anamuua negotiator ambaye alikuwa anafanya makubaliano. Nataka amani hapo, ina maana hutaki amani, unataka na obvious alishasema, na mimi nilishawahi kusema nikasema kwamba hawa kinachofanyika na Israel by time na kiini macho, wanatufanyia kiini macho sisi, tuone kwamba wanahitaji amani na nini, lakini ukija kiuhalisia hawahitaji amani, wanahitaji kuamini kwamba hawa tunawamaliza labda baada ya miezi miwili. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza mazingira hapa ya kiini macho, watu waone tunataka amani ili kuwapoza poza jumuiya za kimataifa, lakini kiuhalisia hawahitaji amani. Na unaweza ukaona kwa tukio la mauaji haya ya huyu ISMAIL HANIYEH, unaweza ukapata hiyo picha. Nije kwenye swali sasa ambalo umeuliza la hii imetokeaje. Kusema kweli, nilipopata hizi habari actually imetokea kwa Tanzania, nadhani siku kubwa sana, kwa sababu kama Iran ni mida saa 8, kwa kwetu ni usiku mkubwa sana. Ilinishtua sana, na kusema kweli ni disappointment kubwa sana kwangu, hasa kwa Iran. Hili ni doa jingine kubwa sana linakuja kwa Iran, kwa sababu Iran wamekuwa wanajirudia makosa yale yale, na mpaka nimebaki najiuliza wanafeli wapi. Taifa ambalo lina uwezo wa kufanya missile program kubwa sana, yani programu ya makombora kubwa sana Mashariki ya Kati, kubwa pengine kuliko taifa lolote la Mashariki ya Kati. Wana missile program kama hiyo, lakini mbali na hivyo wana program za umesema umeangalia comments za Al Jazeera, umeona namna watu wanavyolalamika, wanajiuliza kwamba unajua mtu anapokuja kwenye nchi yako Ameenda pale kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe ile ya kumwapisha. Ina maana ana dhamana pale, na bila shaka alishusha guard zake, alijiamini yuko salama, lakini pale alivyojiamini yuko salama ndio yamekuja yametokea hivi. Kwanza hii maana yake ni kwamba Iran wako dhaifu kwenye counter intelligence. Kwenye counter intelligence unamaanisha nini? Uwezo wa kudhibiti wa kuweza kudhibiti intelijensia ya nchi nyingine, yani ambayo tunasema ni ushushushu ambao ni espionage, yani taifa moja kulichunguza jingine ni espionage. Sasa kuweza kudhibiti ule ushushushu, kufanyiwa ushushushu na nchi nyingine, hii inaonyesha kabisa Iran wako chini sana. Lakini mbali na hivyo, unaangalia sio mara ya kwanza achana na Qasim Soleimani aliyeuliwa Baghdad, lakini tunaangalia wanasayansi wake. Kuna ule msemo wanasema Oppenheimer wa Iran. Yani mwanasayansi wao wale alikuwa kuna mwanasayansi wao wa nyuklia mkubwa sana, lakini zaidi ya mwanasayansi mmoja Israel wamewalenga zaidi ya mara moja na kuweza kuwaua zaidi ya wanasayansi ya ukifuatilia watano. Yani, na mmoja wa watu wanasemaga vitu vya hatari zaidi ni aidha kuwa jenerali wa IRGC wa Iran, yani kuwa jenerali wa jeshi la Iran, na kitu kingine cha hatari ni kuwa tunasema mwanasayansi wa Iran. Hivyo ndo vitu vya hatari, hasa mwanasayansi wa nyuklia, kwa sababu lazima hawa MOSSAD watakujenga. Lakini hiyo ni maana ya kwanza, ni hiyo kwamba Iran ni wazembe. Maana ya pili ambayo unaweza ukaipata hapa ni kwamba ni ile ile tunayosema kwamba Israel na MOSSAD ni wana mizizi mikubwa sana Iran, kwa sababu kuweza kumtoa huyu kuweza kumuua ISMAIL HANIYEH, hii haiwezi, hii ni op kwanza, ni op operation. Ni operation kabisa. Ina maana wenyewe kwenye classified information zao wanayo hiyo, wana jina lao watakuwa wameliita, lakini kwa sababu ni classified hawawezi wakaisema. Ni operation ambayo kwanza inakuwa inafuatiliwa na kiongozi wa na kiongozi mkuu wa nchi ambaye bila shaka ni Netanyahu, na yeye ndio anaitoa green light. Ni kama ile operation ambayo ilimuondoa Qasim Soleimani, ile ni operation ambayo Donald Trump mwenyewe yeye ndio alitoa green light kwamba sasa au mapilot yani ni au mapilot wa alitoa oda kwamba au mapilot wa hizo drone waweze kuruhusu waweze kushambulia Qasim Soleimani, msafara wake ukawa umeshambulia. Ni aina hiyo ya operation. Ni operation ambazo zinakuwa ni very sensitive, ni operation ambazo ni operation ina very tense, yani ina tunasema kidiplomasia inakuwa inabeba dhana ngumu sana, kwa sababu hamna namna unaweza ukajustify hawa viongozi wakubwa wa mataasisi nchi. Swala la assassination kwao huwa ni jambo ambalo wanalipinga sana, kwa sababu wanajua mimi nisipolipinga hili, ina maana na mimi siku moja naweza nikafanyiwa assassination. Ndio maana unaona Israel hawajakiri kuthibitishwa, na inasemekana nchini Israel walikatazwa wale baraza la mawaziri wasiliongelee hili, wakae tu kimya, wa mute, yani asiongelee mtu, na ndio maana unaona kimya, hawawezi kusema hivyo kwa sababu wakisema moja kwa moja kimataifa inaonekana kwamba wao hawahitaji amani. Lakini mbali na hivyo pia unaona limelaaniwa pia, viongozi wengi wameongea, Qatar wenyewe wameongea, yani ambao Qatar ndo wamekuwa wanawapa Hamas wanawapa hifadhi. Lakini tu cha kumalizia au kukazia, naweza nikarudi pale pale kusema kwamba Iran wamekuwa kusema kweli wanafeli, mbali na wanasayansi wao, uzembe huu umekuwa unatokea sana. Angalia rais wao aliofariki ambaye Ibrahim Raisi kwa ajali ya helikopta. Obvious ni uzembe, kwa sababu mpaka helikopta ya rais inapata hitilafu. Je, haikukaguliwa? Au okay, kama sio uzembe ni kuna nini kilichofanyika on behind? Kwa hiyo ni makosa ambayo yamekuwa yanajirudia, japokuwa kuna watu wanasema kwamba hawa ni Zionist. Zionist, unajua kuna Wayahudi na kuna Zionist. Zionist ni kitu kikubwa sana kuliko Wayahudi. Yaani Zionist ni dude kubwa sana, linapoamua jambo lao wana uwezo wa kununua mtu yoyote. Pengine inawezekana ikawa labda ni kama nilivyosema ni mizizi mikubwa, pengine kuna mchezo mchafu umefanyika, aidha kama sio Iran au kuna, kwa sababu kufanya operation kama hii kuweza kujua kwamba muda huu muda huu ISMAIL HANIYEH alikuwa sehemu fulani, kwa sababu shida ya operation kama hizi, Brother Sky, labda niwe specific, operation anazofanya Israel ni operation ambazo kusema kweli zinahitaji intelijensia ya hali ya juu, kwa sababu ni operation ambayo tunasema ni targeted operations, yani operation ambazo za target, yani za shabaha maalum, kwamba sasa hivi mimi namlenga labda Ali Masubi au namlenga DJ Sma. DJ Sma yupo kwenye chumba fulani. Kwa hiyo shambulizi hili tulifanya, haijalishi litakuwa shambulizi la bomu, haijalishi litakuwa shambulizi la kombora, haijalishi litakuwa shambulizi, lakini ni shambulizi la kuweza kumuondoa huyo mtu. Sasa tunavyofanya hili shambulizi, muda huu yupo hajatoka, na ndio maana wakishafanyaga hivyo, kama umegundua, huwa wanasema kabisa kwamba ameondoka, kwa sababu ni mashambulizi ambayo lazima uwe na uhakika. Yaani mpaka unatoa oda ile ya kwamba oda ile ya shambulizi, tayari wanakuwa wana watu wao ambao wameweza kuwapa hiyo go ahead au wameweza kuwapa hiyo green light ya kusema kwamba mtu huyo yupo sasa hivi, fanyeni shambulizi. Unaweza ukaona ni operation ambazo zinakuwa ni ngumu kiasi gani, lakini kufanyika kwa operation kama hizi ndani ya Iran inatia mashaka sana. Pengine labda nchi yao ni kubwa sana, labda ni changamoto kwao, lakini hii inatia mashaka sana, inamaanisha kuna mapandikizi makubwa sana, na hii hatuwezi tukashangaa kwa sababu tunajua kwamba utakapoongelea MOSSAD unaongelea kitu kikubwa sana, lakini bila shaka wana msaada mkubwa sana kutoka CIA, wamekuwa na msaada mkubwa wa kiintelijensia, wana mashirikiano. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Na yani bila shaka hapo Iran wana mapandikizi ambayo tunaweza kusema ni ya muda mrefu. Kumbuka Israel kwa miaka sasa wamekuwa wanapambana na hichi kitu, hawajaanza leo. Kama nilivyosema, ni kawaida sana ukifuatilia, hawajaanza leo. Ni ukijaribu kufuatilia wale heads of Hamas, ukianza wale waasisi wenyewe washauliwa. Ukija ukafuatilia yani ni wengi sana, yani fate ya viongozi wengi wa Hamas, pengine hata ISMAIL HANIYEH mwenyewe alikuwa anafahamu, alikuwa anajua, na unaambiwa amekosa assassination attempt zaidi ya 4, amenusurika. Kwa hiyo kwa mimi naweza kwanza nikamwachia DJ Sma na yeye mwenzangu achangie, tarudi tena patakapokuwa pana kingine, lakini imani hapo Bro Sky nitakuwa nimeelezea vizuri kadri ya uwezo wangu.
Sawa Asma, naomba unijibu kama vitu vitatu hapa na ukitaongeza vingine kwa kadri tunavyoendelea. Kwanza, status ya Rais Masoud Pezeshkian ambaye ndo ameapishwa jioni yake, usiku wake, mgeni mkubwa kabisa aliyemwalika, walionana wakakumbatiana, ameuawa. Hiyo inamweka katika hali gani? Lawama mwanzo mwanzo kabisa hizo ndo amezipata. Moja. Mbili, tueleze vipi Iran ulinzi, security yake iko dhaifu kiasi gani kama ambavyo wamekuwa wakilaumiwa na vitu kama hivyo. Lakini kingine, je, kuna dalili zozote kwamba Iran imehusika kwa namna moja au nyingine? Kwa sababu unaona kwamba wengine wanasema Iran kumbe ni wale wale tu wamenunuliwa na magharibi na vitu kama hivyo. Kuna watu wana mashaka na Iran kwa sasa. Hali ikoje? Tukianza na status ya rais mpya Pezeshkian.
Tukianza na status ya ulinzi mpya, hapa ndo inasema is the moment of truth, kwa sababu ndo ameingia madarakani, hajakutana na mtihani wowote mzito, huu ndo wa kwanza. Kwa hiyo watu watataka kuona atareact vipi. Je, ukilinganisha kwamba aliyemtangulia rais was very strong, kwa hiyo watu watamwangalia, je, atakuwa mlaini, atakuwa strong, ataenda. Kwa hiyo huu ndo mtihani wake wa kwanza ambao inaweza wanasema make him or break him. Hiyo kitu cha kwanza kwa yeye mtihani wake. Cha pili, Iran, naungana na Masubi, Iran kwa muda mrefu sana ulinzi wao ni waovyo sana, yaani hiyo halina shaka. MOSSAD wamekuwa wana MOSSAD of course na CIA wamekuwa wana operate ndani ya Iran vizuri sana, very efficiently for a very long time, kwa muda mrefu sana, kuanzia ukiingia ile issue ya Stuxnet ambayo walivyogundua Iran walijitahidi sana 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 kufanya siri ya programu yao ya nuclear, lakini mpaka walivyogundua na wakagundua kwamba iko underground, na wakaja wakainfiltrate, wakapandikisha kirusi kikaiharibu ile ambayo kiliwarudisha nyuma almost, inasemekana almost 10 years. Ukiacha hiyo, viongozi wao mmoja baada ya wengine, scientist wao mmoja baada ya wengine. Kwa hiyo Iran katika sehemu ambayo ni waovyo, ambayo ni dhaifu, ni upande wa counter intelligence pamoja na security, na hii ni mbaya sana kwa level ya ziada, kwa sababu una mgeni ambaye amekuja kwako. Kama hauna uwezo wa kumprotect mgeni wako, inakuweka kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo hilo ni doa kuanzia sasa hivi kwenda mbele, viongozi wowote wa nje watakaoenda Iran watakuwa hawana amani. Cha pili, watakuwa huenda wakawa wanaomba vitu vya ziada kwamba wao ndo wawe in control wa ulinzi wao, lakini huwezi ukafanyikisha vitu nani za aina hii kama hauna moles, kama hauna watu wa ndani. Hii inamaanisha kwamba Iran kuna moles wengi sana katika security apparatus ya Iran, nchi wengi sana wanaowasaliti wengi sana, huwezi ukafikia, kwa sababu mpaka ujue kwamba amefikia nyumba gani, muda gani yuko pale. Ukiacha tu surveillance, iwe ni ya drones, iwe ni ya satellite, iwe na vitu vingine, havitoshelezi. Lazima uwe kuna na mtu ambaye anakupa real time intelligence. Kingine, aina ya nani ya mashambulizi waliofanya, kutokana na ripoti kwamba wametumia missile, wametumia kombora, hiyo ni tofauti na unapotumia bomu la kutegesha au unaposhambulia kwamba let's say ni kikosi maalum kinashuka kinaenda kufanya, missile inatakiwa itravel. Kwa hiyo inamaanisha kwamba detection yako kwa hiyo inaifanya iwe ni level ya juu ya ziada, ni kwamba ni kipindi ambacho security by default inatakiwa iwe high, kwa sababu ni kipindi ambacho kuna viongozi wengi wa ngazi za juu anaapishwa. Kwa hiyo yani ni layers over layers over layers ya disappointment kukaa kwa intelijensia ya Israeli ya Iran, na inaonyesha ufanisi na hii inaonyesha ufanisi all over Middle East, kwa sababu tumesema ameshambulia nchi kama tano na kwa kipindi kadhaa amekuwa anashambulia maeneo especially Lebanon, na alikuwa akishambulia Israeli anapata alichokuwa anataka kukipata, kama vile alivyoshambulia ubalozi wa Iran Lebanon na kuua wale viongozi karibia sita waliokuwepo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika Middle East intelligence yake wameinvest sana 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 kwenye intelligence, na mi wanapenda niwape watu taswira ili waweze kuelewa. Ningewashauri waende wakaangalia movie moja inaitwa Body of Lies. Ni movie ambayo itawasaidia kuelewesha jinsi watu wanavyochezesha underground na kupata hizi intelligence. Kwa hiyo nadhani maswali yako matatu nitakuwa nimeyajibu au kuna ambalo bado sijalijibu?
I think umeajibu. Ali, unaweza kupitia source zako, unaweza ukaeleza shambulio limefanyikaje kidogo pia?
Ya, kwanza kwa shambulizi nataka nimwambie brother Sma hapo kwamba kuna kitu kimoja ambacho inabidi watu wengi wakifahamu. Kwanza kwa sasa hivi taarifa zilizotolewa kwamba chanzo au nini kimeshambulia hakijawa identified, yani hakijasemwa uhakika, lakini walisema ni unidentified projectile. Sasa unidentified projectile watu wanafahamu ni projectile ni nasema inaweza ikawa ni kombora, linaweza ikawa linatumia ni njia ambayo tunasema projectile ni kama kombora, ni kama kitu ambacho kinaenda kama unaporusha jiwe, yani lile jiwe ndo linageuka linakuwa projectile. Kwa hiyo sasa hapo ni kombora. Sasa lile kombora tofauti na labda watu tusiwachanganye, wasifikirie labda linawezekana limetokea mbali sana, labda limetokea Israel kwa kule alipo ndo kalifaya huko, au labda kwenye meli au whatever, kwa sababu lingetoka kwa umbali yote huo, ile flight time na nini, lazima lingeweza kugunduliwa na mifumo ya anga, lazima lingeweza kugunduliwa, lazima lingekuwa lina muda, haliwezi tu likapiga muda huo huo, linasafiri. Kwa hiyo ile linakuwa kwenye flight tuseme. Kwa hiyo kilichosemekana ni drone ndo itakuwa imefanya shambulizi hili, ni drone ndo itakuwa imefanya shambulizi hilo, na hii sio mara ya kwanza brother Sky, kama alivyosema ndugu yangu na mimi nilivyotangulia kusema, Israel wamekuwa na mistakes hizi nyingi.
Iran.
Smaka na mimi Iran wamekuwa na mistakes hizi nyingi sana. Smaka kumbushia Stuxnet ile namna kile kirusi kilivyopenyezwa kwa pale Natanz na kuweza kikarudisha miaka 10 ile mradi mzima. Ukiangalia ile Natanz walipenyeza kile kirusi. Achana na hivyo, Unakuja hizi operation kuwaua wanasayansi wake. Lakini kitu kingine nataka nigusie ambacho kina mfanano na hichi, kuna ile drone ambayo ilitaka kushambulia nuclear site yao. Wanazo nyingi nuclear sites nyingi sana, lakini kuna ile attack nadhani ilikuwa kama miezi 7 iliyopita, kuna drone iliweza kuingia, na hii ndio changamoto ambayo tumekuwa tunaisema. Tuliongelea GPS mara ya mwisho, niligusia nikasema drone zimekuwa ni tatizo sana. Zimekuwa ni tatizo kwa sababu haziwezi zikawa detected kwenye rada, lakini mbali zaidi kama unakuwa una masnitch, yani una hawa mamoles, labda kwa wale ambao hawafahamu ni wale tunasema vipele, yani kama neno mole lilivyo ni vipele, ni wale watu ambao tunasema anakuwa ni mtu ni pandikizi yule, tuseme hivyo. Ni mtu amepandikizwa, yani wa nje. Nyinyi mnajua mwenzenu, kumbe hamna, ni kipele. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba yule kama una watu kama hao, ina maana anaweza ile drone kama ni drone za kawaida, kuna namna amepitishiwa. Ndio hayo mambo ya intelligence niliyosema kwamba wale MOSSAD na CIA, hii ni bila shaka inaonyesha wana mizizi sana. Na mbali na hiyo, kumbuka issue ya Mahsa Amini kwamba walikuwa wanalalamika Iran, oh, Mahsa Amini alivyouawa, yale maandamano nini, ilikuwa inasemekana yanachangiwa kiasi kikubwa na nchi za nje, na of course namna ya kuandaa maandamano hayo, kuweza kudhamini vijana nini, lazima uwe una mizizi ambayo umeitengeneza na una influence ya moja kwa moja ndani ya hiyo nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona ili shambulizi namna linaweza limefanyika kama ni drone ambayo itakuwa imekuwa operated, kama ni kutokea ndani au either imetokea nje, kwa sababu Iran wamesema watatoa taarifa, wapo kwenye uchunguzi, lakini huo uchunguzi wa kila siku utuambie, hata watuambie, huo ni uzembe, kwa sababu uchunguzi wenyewe wa helikopta ule, hata kama watatoa ile ya rais, hata wakitoa uchunguzi wowote utakaotoa wao ni uzembe. Helikopta ya rais, mnatumia helikopta ya miaka mingi wakati mnajenga makombora ambayo thamani ya kombora, tukichukua makombora matatu tu mnaweza mkanunua helikopta nzuri sana kutoka kwa Urusi, presidential standard. Sasa mnaenda kutumia helikopta ya miaka hiyo ambayo imepitwa, imechoka kweli, hiyo inaingia wapi? Inaingia akilini. Kwa hiyo kwa mimi kwa sasa hivi kuna taarifa ambazo ni finyu sana za namna gani hili shambulizi limefanyika, lakini so far ni hivyo, kulikuwa kuna drone inasemekana ambayo ndio ilitoa kombora, kwa sababu zipo drone ambazo zinaweza kufanya hivyo, zikatoa kombora. Drone ambazo zinakuwa ni attack drone ikatoa kombora ikaja ikapiga pale, mbali na zile kamikaze za, yani drone ndio iende ikajilipue na kufanya mlipuko. Kuna drone ambazo zinaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo inavyosemekana ilikuwa hivyo, na niko najaribu kufuatilia zaidi kiundani, kuchimba kuweza kujua, lakini nadhani Iran wenyewe ndio watakaokuja na majibu halisi. Wao ripoti yao watakayotutolea ndio itatujibu halisi kwamba hili limetokea tokeaje, lakini limekuwa ni doa kubwa sana kwao. Khamenei ameongea, ambaye ni supreme leader kaongea, amesema, ameongea hichi hichi, anasema kwamba mgeni wetu ambaye yupo kwenye nyumba yetu, kwenye ulinzi wetu, kuondoka kama hivi kusema kweli, na ameahidi kama ulivyosema Brother Sky mwanzo kwamba watalipa. Lakini sasa hii ni kulipa, mmekuwa mnasema mnalipaje? Obvious njia yao ya kulipa ndo hii tu, wataendeleza labda mashambulizi, kuwadhamini Hezbollah, kuwadhamini nani, lakini hatutoona wamelipa labda na wao wamemuua Netanyahu. Kwa nini hawezi kumuua Netanyahu? Kwa sababu security ya Netanyahu ni kubwa, na hiki ndicho kile ambacho nimekuwa nikikiongelea licha kuondoa viongozi, nikawa nasema equation ya vita vya Urusi na Ukraine ni kama vile nimekuwa nikiongelea Putin anavyosafiri, kwamba hata yeye anavyoondoka anafikiria sana nchi anayoenda. Hawezi akaenda nchi kama Iran kwa situation kama hizi, hawezi. Na ukitaka uone hivyo, kuna nchi ataenda China, North Korea, ni nchi ambazo hamna namna utafanya, yani nchi kama North Korea hamna namna utafanya ujinga. Kwanza ni nchi ambayo hata ukiingia kutoka huwezi, yani huwezi. Ni nchi ambazo kuna nchi yani wanafanya, nadhani Iran anatakiwa ajifunze kwenye mambo ya counter intelligence. China ndo nchi yenye population kubwa duniani, tunasema ndo na watu of course wamezidiwa na India, lakini tuongea China ni tunasema wana population tuseme ni pia ni kubwa sana, lakini jiulize, ni moja ya nchi zina counter intelligence ya hatari. Wale ndio nchi ambao wanaicontrol population yao kuliko hata Marekani anavyoimonitor population yao. Yani kwanza wanapaka wamefunga kamera, yani wewe ikisha kupiga ile pale pap imesha kuchambua kila kitu, imesha kuangalia, yani yenyewe ina uwezo zile face detection. Ni nchi ambayo paka imekuwa inalaumiwa kwa kufanya mambo kama hayo.
Lakini ndio hivyo, China wameweza na ni ngumu sana kwao yani kuwafanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo Iran wana njia, wana nanili kubwa sana ya wana namna njia sana kubwa ya kuweza kujirekebisha kwa haya madhaifu ambayo yanawakuta. Hili limekuwa ni doa kubwa sana na naamini ni msiba mzito sana kwenye ulimwengu wa Mashariki ya Kati ya vikundi vya jihadi. Nikiwa namaanisha Hamas, na tayari wameshatoa majibu, wameshatoa comments zao tumeona vikundi vingi vimeongea, lakini pia Wahuthi, Hezbollah, kwa sababu ni wote wana mlengo huo. Ni imekuwa ni hatua yenye imekuwa ni move au ni nanili yenye mshtuko mkubwa sana kwao. Kwa Haniyeh kusema kweli kuondoka imeshtua sana, kwa sababu ni namna ambavyo ni kiongozi alivyokuwa amejitengeneza. Nadhani kwa mimi niishie hapo, nimwachie labda mwenzangu na Esma, kadri tunavyozidi kuendelea, na mimi nadhani nitakuja na kingine.
Hapo naomba niongezee vitu viwili. Cha kwanza, tukumbuke Haniyeh, mwezi mmoja tu uliopita familia yake ya zaidi watu 10 waliuawa. Kwa hiyo ambao wakiwepo watoto wake na wajukuu wake. Kwa hiyo ni msiba juu ya msiba kwa familia iliyobakia kwake and yani sijui sasa kama
It's really sad. Yani ni huzuni kwa kweli.
yes, 10 familia ya watu 10 waliuawa wakiwa watoto na alafu sasa hivi na yeye. Ila pia kitu kimoja ambacho naweza nikatofautisha kidogo nani Ali kaongelea vizuri sana na akagusia mfano wa China. One of the things ambacho imeifanya Israeli iwe very effective katika Middle East katika hili swala la intelijensia ni kwamba ukirudi nyuma katika historia, wakati Jews wanateswa sana katika nchi za Ulaya, walikimbilia katika nchi za Kiarabu na wakapokelewa vizuri na wakawa wanaishi vizuri. Middle East nzima wapo majews. Iran kuna Wayahudi ambao wanaishi, Iraq kuna Wayahudi ambao wanaishi, Yemen kuna Wayahudi ambao wanaishi, yani Middle East nzima. Na kwa hiyo tayari wana watu wao ambao wako embedded na wako ndani kule na wako kama kawaida. Na operation moja ambayo ilifanikiwa vizuri sana ambayo ilikuwa ni ya kuiba MiG, ambayo kipindi kile ilikuwa ndo ndege bora kabisa ya Mrusi kutoka Iraq na kwenda nayo kuipeleka of course kuna nchi walipitia Cyprus wapi mpaka ikaja ikafika kule. Ilifanywa na mwanajeshi wa Kiiraq ambaye kihistoria ni Myahudi. Kwa hiyo unaweza ukaona yani moja ni njia ya kujibu maswali kwa nini jamaa wamekuwa very effective katika hili eneo, ni kwa sababu tayari wanao Wayahudi ambao tayari wamekuwa wanaishi karne na karne na karne pale. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wao kuassociate na kutengeneza network yao na inakuwa effective kiasi hicho. Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa nataka niongelee
Henry, naona umerejea ndugu yangu. Vipi?
Yes, kaka Sky, habari sasa hivi?
Salama ndugu yangu. Majukumu ya kifamilia ama ya kikazi yamekubana ndugu yetu?
Bwana, sisi mawakili tuna mkutano wa unaitwa Annual General Meeting, mkutano mkuu wa mawakili wa mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo huko unafanyika Dodoma. Sasa kwenye huo mkutano huwa unaambatana na chaguzi za chama cha mawakili. Nafikiri mtakuwa mmesikia sikia au mmeonaona joto joto la hapa na pale.
Yeah, tumesikia. Yeah.
Sasa mimi nipo huku kwa ajili ya shughuli hizo. Sasa kuna wakati najikuta niko kwenye majukumu ya kuhamasisha masuala ya kampeni hapa na pale, kuangalia observation ya uchaguzi unavyokwenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ni kazi ya masaa wakati mwingine zaidi hata ya yale ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo ndo muda ule mnapiga, nilikuwa niko kwenye kikao, ndo nimejiiba hapa kidogo maana naona sasa wana GPS pia nisiwaangushe, lakini niwe radhi sana, ningetamani sana na mimi lepo toka mwanzo, ila ndo hivyo, majukumu wakati mwingine yanakuwa yanabana.
Okay. Shaka ondoa.
Henry, na nyinyi tuwaleteni wasimamizi.
kwenye uchaguzi wenu.
Tena GPS ingekuja ingekuwa vizuri zaidi, maanake mko vizuri zaidi GPS, tunawaamini.
Tunawaleta wa Marekani bwana wasimamie uchaguzi wenu.
Wamarekani nafikiri wa focus na wakwao kwa sasa hivi.
Sawa, sasa
Marekani wako busy na Venezuela huko.
yeah, wao wana yao pia.
Yeah, of course.
Sasa Henry, tuanzie tu moja kwa moja. Nataka nipate teki yako ya kitendo cha mgeni mkubwa kabisa, rafiki wa Iran, ISMAIL HANIYEH kuuawa tena katika siku muhimu ya furaha ya kumwapisha rais rafiki yake Pezeshkian.
Yes.
Walikumbatiana, wakaongea, wakacheka pamoja, usiku akauawa. Kinaichoraje Iran kimataifa na hata uhusiano wake pia na nchi zingine ambazo Iran wanaichukulia kama kaka yao?
Of course ukichukulia hili ni tukio ndani ya miezi miwili mitatu, hii ni tukio la pili kubwa ambalo linatokea ndani ya ardhi ya Iran. Kifo cha raisi ambacho na chenyewe kilileta utata na maswali mengi kufuatia ile ndege yake kuweza kuanguka na yeye kupoteza maisha pamoja na viongozi wengine. Sasa kile kifo of course kilileta maswali kuhusiana na capability ya kiulinzi na usalama wa taifa la Irani. Of course tulizungumza kwa mapana kwamba whether ni mchezo wa ndani au ni rafu za nje na vitu kama hivyo, lakini all in all tukio la pili hili linalotokea ambalo moja kwa moja Hamas pamoja na serikali ya Irani wenyewe wanaonekana moja kwa moja wanaihusisha Israel kwamba imehusika na mauaji haya yaliyotokea ndani ya leo actually. Sasa kwenye mazingira haya kuna changamoto ambayo inaendelea mimi mwenyewe nimejiuliza maswali mengi kwamba ina maana ulinzi wa huyu ni kiongozi mkubwa sana na inafahamika kwamba amekuwa akitafutwa na pengine si mtu ambaye anatakiwa kuishi maisha sana ya kiraia ya kawaida kutokana na umuhimu wake kwa kundi la Hamas, lakini pia kwa namna ambavyo amekuwa na ushawishi kwa muda mrefu. Sasa kitendo cha kuuawa kwenye backyard ya Iran kwanza kina expose Iran kwamba pengine haikumuafford na ulinzi na usalama wa kutosha kwa namna moja ama nyingine. Maana yake ina maana watu wamefanikiwa watu kupenetrate mpaka ndani ya nchi yako mpaka kufikia hatua ya kufanya shambulizi la namna hii ambalo limeondoka na maisha yake na maisha ya mlinzi wake. Kwa hiyo kiintelijensia MOSSAD wanaonekana wamescore dhidi ya Iran, kwa maana ya kwamba intelijensia ya MOSSAD imefanya kazi kubwa na imefanikiwa kupenetrate ndani na kuivunja ile tunaziita kuvunja zile babo za kiulinzi na kiusalama za Iran kwa kupitia ile Iran Revolutionary Guard, hasa kitengo maalum cha intelijensia ambacho kinawalinda viongozi. So kwa namna moja ama nyingine ni kama kime expose Iran kuwa na weakness, kwa sababu hakikutegemea. Pengine kingetokea kwenye mpaka wa Irani na nchi nyingine, ingeweza kuonekana kwamba labda kwenye mazingira hayo Irani isingekuwa na nguvu ya kudhibiti usalama na ulinzi wa viongozi au kiongozi kama huyu ambaye ni kiongozi mkubwa na ni kiongozi ambaye ana ufuasi mkubwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja, lakini sehemu ya pili kinaleta pengine walakini kwenye ile capability ya kimataifa. Sasa tunazungumzia kwa nchi nyingine ambazo zinatazama, kwa maana ya kwamba pengine uwezo wa Irani sio mkubwa kiasi hicho kwenye kukabiliana na Israeli na wafuasi wake kwenye eneo la intelijensia. Kwa hiyo kimeiexpose Iran, kwa mtazamo wangu, kimeiexpose Iran kwenye level of weakness ambayo hata mimi mwenyewe ni kiukweli nimeshtuka, sikutegemea, na ninaona kuna uzembe kama yale tuliokuwa tunazungumza wakati wa Trump. Hapa pia kwa Iran, maana yake vyombo vyake kuna uzembe umefanyika kwenye security details za huyu mtu. Inawezekana kwa sababu wanasema alitoka kwenda kwenye eneo la uapisho. Sasa pale alionekana. Sasa inawezekana hapo ndipo gemu ilipoanzia. Alipoonekana pale huenda kutokea pale mpaka anafika kwenye makazi yake ndipo mchoro ulipochorwa bila yeye kufanyaje kuelewa. Na inawezekana ni mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa masaa 24 kila siku pasipo yeye kujua. Lakini na yeye inawezekana walikuwa wana confidence kwamba kwa Irani, ndani ya Irani hamna kitu ambacho Israel anaweza akakifanya. So mimi kwa mtazamo wangu naona kwenye eneo la ulinzi na usalama imeleta mashaka, na hata viongozi wengine sasa walio kwenye maeneo mengine hasa wa Hamas na Hezbollah pamoja hata Wahuthi wanatakiwa sasa wawe makini sana na swala zima la ulinzi na usalama wao, kwa sababu kwa mazingira hayo, kama mtu amefanikiwa kuuawa kwa kaka mkubwa au kwa kaka yao au baba yao ambaye ana security pattern kubwa sana ambayo tunaamini, maanake nyinyi huko pia mnaweza mkawa kwenye exposure kubwa ya kiusalama. Hiyo ni kwa sehemu moja naweza nikasema hivyo, lakini kwa upande mwingine naona pengine Israel walikuwa wanaona kwamba wame lose, yani kuna ile confidence kwamba uwezo wa MOSSAD kufanya operations au uwezo wa MOSSAD kufanya matukio dhidi ya maadui wake nje ya mipaka yake uko vipi. Kwa hiyo MOSSAD ni kama wamescore kwa upande mwingine, yani maana yake Israel wameweza kuscore credit kwamba wana uwezo wa kuattack au kufanya tukio hata kwenye eneo ambalo ni la adui yao, ambalo adui yao ana ulinzi na ana details za security pattern kubwa. Kwa hiyo mimi hilo nimeiona ni score. Sasa ukizungumzia kwenye mawanda mengine, nimejibu tu kwa namna ulivyoniuliza tu kwamba hili linachukuliwaje. Kwa hiyo Houthi, Hezbollah pamoja na manake Nusra yule ambaye ni kiongozi wa Hezbollah na huyu Houthi mwenyewe Al-Houthi ambaye ni kiongozi wa Wahuthi, I think wanatakiwa wawe makini sana kwa sasa hivi na mizunguko yao na movement zao na security pattern zao, kwa sababu kwa mazingira haya inaonyesha kwamba hata wao wako hatarini na Israel yani sidhani kama wanaweza wakajizuia kufanya tukio kama hilo kwa hawa wengine kama wameweza kufanya kwa Hamas, japokuwa Marekani na wao wenyewe wanajaribu kwa namna moja ama nyingine kuzuia escalation, lakini mashambulizi yakizidi tunaweza tukashuhudia pia mauaji ya viongozi wengine. Na kwa watu ambao hawafahamu ni kwamba Israel imekuwa na tabia ya kuwatarget viongozi wa Hamas mara nyingi sana, kama alivyosema hapa DJ Sma, familia yake tu ni mwaka huu pia nafikiri kama sio miezi miwili imepita, familia yake ilikuwa attacked na karibu memba nafikiri zaidi ya 10 waliuawa, mpaka watoto wadogo, na alisema kwamba hicho hakiwezi kuturudisha nyuma, wataendelea mbele. Sasa hivi wamemuondoa yeye mwenyewe ambaye ndio kiongozi mkuu, lakini kuna zaidi ya viongozi kama wanne hivi ambao wameshawahi kujaribiwa kutaka kuuawa na Israel. Kwa mfano, yupo kiongozi anaitwa Khalid Meshal ambaye yeye mwaka 1937 walijaribu kuinject mmoja wa ma agent au tunasema secret agent wa MOSSAD, walijaribu kuinject na sumu katika mazingira ya kujaribu kumuua nje ya mitaa ya Jordan. Alikuwa kwenye nchi ya Jordan, kwenye mji wa Amman. Lakini pia kuna kiongozi mwingine ambaye alishawahi kujaribiwa kutaka kuuawa, anaitwa Ahmed Yassin. Huyu Ahmed Yassin yeye pia ni co-founder, yani maanake ni wale waanzilishi wenza wa na spiritual leader waliokuwa ni viongozi wa kiimani wa Hamas. Huyu yeye na yeye alijaribiwa kutaka kuuawa baada ya wao kushambulia kwa kutumia helikopta. Hii tunasema ni kama kombora kwa kutumia helikopta mwaka 2004 ilikuwa nje ya msikiti wa Gaza. Kwa hiyo katika mazingira hayo walijaribu kufanya. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Pia kuna kiongozi mwingine anaitwa Abdel Aziz Al-Rantisi. Huyu na yeye pia Israeli waliwahi kujaribu kutaka kumstrike kwa kutumia kombora kupitia helikopta kwenye gari hapo hapo Gaza. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kwenye jaribio hilo walilofanya, in fact walifanikiwa kumuua huyo jamaa mwaka 2004 nafikiri ilikuwa, na pia bodyguards wake wawili waliuawa. So nachojaribu kusema ni kwamba kwanza hili sio tukio la kwanza, japokuwa limeleta mshtuko, lakini Israel kuwa wakitafuta namna ya kuwaua viongozi wa Hamas kwa namna moja ama nyingine, na katika mazingira haya wanataka kuiweaken Hamas, lakini ni ngumu kuiweaken Hamas kwa sababu pamoja na hayo mazingira niliyoyaeleza, Hamas, unajua Hamas imegeuka kuwa kama idea, yani it's like a movement Sasa movement ilivyo huwa ina wafuasi wengi ambao wakishaielewa ile movement, kiongozi ana nafasi, lakini kwa sababu movement imeshaingia, imekuwa ni sehemu ya maisha yao, sababu hata huyu kiongozi wa Hamas ambaye ameuawa leo ni kiongozi ambaye ukiangalia historia yake aliishi kwenye hizi refugee camp baada ya wazazi. Kwa hiyo ni na historia ya mateso hayo ambayo watoto wengi sasa hivi na vijana wengi wa Palestina wanaipitia. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, maana yake for me sioni kama kuna chochote kitabadilika kwenye movement na harakati za Hamas, kwa sababu wapo viongozi ambao walishawahi kuuawa huko nyuma, lakini pia movement yao iliendelea. Kwa hiyo na nafikiri no, na ndio maana unaona viongozi wengi pia hawaishi pale pale Gaza, wanaishi wengine wako Qatar, wengine unakuta yuko kama hivyo Iran na vitu kama hivyo, lakini the idea is there na itaendelea, yani hamna kitu kitakachobadilika hapa tu ni ile political score ambayo Netanyahu ameweza kuiscore leo, yani amefanikiwa kuonyesha kwamba Mossad bado ana nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiscore, lakini sidhani kama kitabadilisha, na mbaya zaidi inaleta escalation kwa sababu Irani na yeye amedhalilishwa, yani Irani ndio mlinzi mkuu wa hawa watu, ndio kiranja mkuu. Sasa unapomuua mtu ambaye kwenye ardhi yake, ilhali yeye Irani ndio kiranja wao mkuu au ni kaka mkubwa wao au baba yao, ni aibu kubwa. Kwa hiyo mimi na expect Irani watafanya retaliation, hicho kitu lazima kitatokea kwa namna moja ama nyingine, na kitaendelea kutengeneza kuescalate hii machafuko na hii vita ambayo imekuwa ikiendelea, na nafikiri hiyo, narudia na tumeshazungumza hata kwenye group, kwa mazingira yalivyo, sioni namna ambavyo Netanyahu anataka kuwe kuna ceasefire kwenye huu mgogoro. Yaani Netanyahu na wale wenzie wale hardliner wanaamini survival yao ya kisiasa ni vita kuendelea. Ni kama Zelensky pia. Zelensky anaendelea na vita Ukraine kwa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu vita ikiisha inawezekana na yeye watu wakataka wapate kiongozi mpya ambaye atakuwa na utaratibu mpya, muono mpya wa kisiasa kuipeleka nchi kutoka kwenye shimo ambalo iko. So this could happen pia, inaweza ikatokea kwa upande wa kina Netanyahu. Na Netanyahu pia, kwa wasiofahamu, ana kesi nyingi ambazo zinamkabili pale Israel. Bado kuna hili tukio la Oktoba 7 ambalo bado kuna watu wanataka viongozi wawajibike. So kwenye mazingira haya huwezi ukamuua, yani mtu ambaye mna negotiate peace deal, yani mnazungumza ili mfikie amani, wewe unamuua. Lengo lako ni nini? Maanake amani isipatikane, mrudi nyuma. Na inawezekana walikuwa wanaona hili jambo linaenda, yani tunakuelekea pressure imekuwa kubwa, kwa hiyo tukimteki huyu jamaa out, maanake hili jambo litarudi nyuma kwa hatua nyingine. Kwa hiyo ile peace process na inaweza ikawa. Na kuna waziri mmoja nafikiri wa Israel amezungumza, anasema kwamba hiyo ni zawadi kwa, yani kilichomkuta huyu kiongozi wa Hamas ni sahihi, na yeye anasema kwamba hii inasaidia kuendelea ku weaken mchakato feki wa kusema kutakuwa kuna peace agreement au settlement. Kwa hiyo you can understand kwamba hawa watu huenda ni ile pressure tu ya jumuiya ya kimataifa pamoja na Marekani kwamba muwe mna peace deal pamoja na Hamas. Na ndio maana hata wao ile peace proposal wanasema the Biden proposal, sio the Israel proposal. Yani ni proposal ya Biden proposal, kwa maana ni mpango kazi au ni pendekezo la Marekani katika kutafuta amani kati ya Hamas na Israel kutokana na vita ambayo imekuwa ikiendelea. So hii itaendelea kuescalate na I don't know dimension inavyoenda hii sasa hivi pande zote zitarudi nyuma, kwa sababu hata kama mna negotiate amani sasa hivi Hamas wanatakiwa watafute kiongozi wao mpya. Huyu kiongozi mpya aweze kujenga tena trust na mahusiano, aweze kui secure movement ili waweze kuendelea na mapambano dhidi ya Israel. Kwa hiyo itarudisha nyuma harakati za amani za mchakato wa amani wa hili swala, na kwa mazingira hayo hii vita itaendelea na mapigano yataendelea, na pengine kuna chances hili jambo likaescalate, kwa sababu tumemsikia Uturuki ameshaanza kugusia gusia kwamba inawezekana na wao wakaingilia kati. Sasa kwenye mazingira kama haya, na tumesikia pia statement ya Uturuki leo Wamelaani vikali sana tukio hili kwamba walichokifanya Israel ni kitendo ambacho hakifai na haki make sense kwa namna yoyote ile, na Erdogan anaonyesha kwamba kuna namna pengine wanatakiwa waingie kwenye hii vita. Kwa hiyo inaweza ikaspill over, yani ikazidi kutake turn na kuspread beyond mipaka ya Gaza na Israel yenyewe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikakisema kwa swali ambayo umeniuliza, lakini naweza nikachangia zaidi kutokana na mwelekeo wa mjadala.
Okay.
Naomba ni nani kitu kimoja tu hapo Henry kagusia co-founder wa Hamas na ambaye ni Yasin. Sasa hapo nyuma tumetoka kuongelea moles. Mtoto wa Yasin ambaye ni co-founder na spiritual leader wa Hamas alikamatwaga na MOSSAD na akageuka kuwa mole, na alikuwa ni mwiba mkubwa sana kutoa siri zote za ndani za Hamas, na actually currently anaishi Marekani na ni mtu ambaye kabadilisha dini, kabadilisha jina, na huwa mara nyingi sana anakuja katika vyombo vya habari kuongelea mabaya ya Hamas na vitu kama hivyo. So tukiongelea moles, huyo ni mfano mmoja ambao ni wa wazi kabisa ambao upo. Kwa hiyo alipogusia co-founder wa Hamas ambaye ni Yasin, ikanijia kichwani, so nikapenda pia niunganishie hapo.
Okay, Ali, ulikuwa unataka kuongeza kitu hapo?
Ya, mimi nitaka niseme kwanza, cha kwanza nitaka nirudie tu nyuma kidogo, kuna kitu Henry aliongea kawa kimenitrigger. Nataka kuambia Henry kwamba aliniambia, aliongelea akasema kwamba sijui alivyotoka alionekana. Nikataka tu niseme kitu kimoja, yani hiki kitu kama hii op kama hii kufanyika, operation kama hii kufanyika, yani ndani ya nchi fulani, yani maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kuna option, yani kwamba kuna tuseme tuiwekeje, tuseme kwamba kuna yani nchi ambayo inakuwa imefanya hivyo, yani MOSSAD na CIA, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho walikuwa wamekiplani muda mrefu na wana mizizi mikubwa, wenyewe wanaitaga assets, yani assets zao ni kubwa sana pale Iran. Ni swala tu la kutoa oda kwamba bwana kitu fulani kifanyike hivi, kifanyike hivi. Kwa hiyo hiyo moja, lakini pia swala la pili nitaka kusemea ni swala la kusema kwamba kutakuwa kuna escalation. Unaona kwamba kusema ukweli Iran walisema hivyo Qasem Soleimani watalipa kisasi, na Qasem Soleimani tunajua alikopo ni mkubwa sana, na wamekopo ikitokea shambulizi sema hivyo ni ile tu ya Damascus, Syria, ambapo walishambulia ile ubalozi ile, ndo tuliona wali escalate mpaka kiasi kwamba cha kwenda kushambulia Israel moja kwa moja. Lakini kusema ukweli kwa hii yani nadhani ni maneno tu, sidhani Iran wamekuwa wanasema maneno, lakini mwisho wa siku tunakuwa hatuoni wanachokifanya. Lakini kwenye kurudia hapo kwenye viongozi wameongelea makofounder wa Hamas na nini ukiangalia wa Hamas wale wote wawili walioanzisha Hamas, kwa sababu Hamas imeanzishwa miaka ya 87 baada ya vita vya Intifada vya kwanza. Baada ya vile vita ndo ikawa imezaliwa hiyo wakongwe wenyewe wazee wa kipindi hicho, ambao kipindi hicho sasa mwaka 87 huyu tunasema ambaye amefariki ISMAIL HANIYEH, yeye tunasema kipindi hiyo ndo alikuwa kijana, unaweza kuona mwaka 60 alikuwa kijana hapo, akazaliwa mwaka 63. Kwa hiyo mbali na hivyo ukimwangalia kipindi hicho yeye kwenye vita hivyo ndo alikuwa anapambana. Kwanza alijiunga na hicho chama chama cha Hamas, kwa sababu Hamas ni chama cha siasa, lakini kwa sababu kina ni movement au mvuguvugu tunasema. Sasa baada ya kuwa amejiunga muda huo huyu nanili wale wazee wake sasa, wale wazee waanzilishi waliuawa, ndio hiyo mwaka mmeongelea hapo, waliuawa mwaka 2004. Pia aligusia waliuawa kwa kufuatana, tofauti ilikuwa ni wiki moja. Kwa hiyo yani mauaji haya imekopo ni kama nilivyotangulia kusema mwanzo, nisirudie, imekopo ni yani yanafanyika muda wote, yani Israel wamekopo wanafanyika muda wote. Lakini kitu kingine nataka nimalizie naye leo, ni mmoja ya rafiki zangu anaongea nao sana, ni mtu ambaye kusema kweli ana knowledge sana ya geopolitics, lakini tunaweza ukasema sio mtu ambaye unaweza ukamtegemea kama anaweza akawa anajua sana geopolitics. So nilikuwa nabadilishana naye mawazo na ana hasa Mashariki ya Kati. Politics imegawanyika, kuna hii ya Mashariki ya Kati, kuna ya South China. Ndio maana ukifuatilia vyombo vya habari vikubwa unakuta kuna Mmoja wanamuita yeye kasomea tu special eneo fulani. Sisi tunajitahidi kufanya uchambuzi, kuna wale unakuta eneo fulani. Sasa huyu ndugu yangu yeye Mashariki ya Kati anaijua sana, kawa naongea naye akaongelea exactly kitu ambacho Smart akiongelea pia, kwa sababu tunaongelea kuweza kufanya yani kuweza kufanya operation kama hii unatakiwa uwe una mizizi mikubwa sana ya kiintelijensia katika hilo eneo. Mizizi ya kiintelijensia mara nyingi, mfano unavyohitaji ni mtu mwenye ufanano na watu wa maeneo yale. Unaona malls, yani unapotengeneza mall ni mtu ambaye ana ufanano. Ina maana leo unataka uweke mapandikizi Tanzania, huwezi ukamweka Muhindi, huwezi ukamweka Mwarabu, lazima uanze na mtu ambaye ana uwezo wa kuiga maisha ya Tanzania, kuanzia kuongea, akafanya yani kila kitu, lugha ndio hiyo lafudhi, yani kila kitu aweze kuiga maisha, rangi, kila kitu. Umeona? Sasa kumekuwa kuna hichi amekiongelea Sma pia, ndio sababu kubwa inaonekana kwa na Iran wa Jews. Iran ni moja ya mataifa ya ikitoka Morocco yenye idadi kubwa ya majews inafuatia Iran, yani kwa data hizo, yani takwimu, ikitoka Morocco kwa idadi kubwa ya mataifa ya Jews inafuatia Iran, ndio ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo kutengeneza malls ni imekuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho kimekuwa kinawada. Lakini kitu kingine niliongelea nikasema Zionist, unajua kuna Jews na Zionist. Jews wenyewe sawa wanaweza, lakini movement ile ya Zionist ni dude kubwa sana. Yani mbali na Uyahudi, dude la Zionist ni dude kubwa sana kwa sababu lilianza lenyewe ndo likatengeneza Israel. Sasa ile dude la Zionist kusema kweli lina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Yani mtu yoyote anaweza kanunuliwa kama hana misimamo mikubwa. Wakiwa wanapokuwa wametaka jambo lao, kusema kweli, wana uwezo wa kufanya lolote. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza katushtua ambacho naweza nikasema, tuangalie shambulizi hili limefanyikia Iran, kwani walikuwa hawawezi kufanyia Qatar? Qatar ambayo tunaamini Qatar hawezi kuwa na security kubwa kiasi hicho, lakini kwa Qatar ingekuwa ina implications nyingi. Wale ni marafiki wa Marekani na hii ile ni nchi ya Mashariki ya Kati kimafuta kinini, ni nchi ambayo wana urafiki mkubwa sana na Marekani, na nataka nikuoneshe kwenye hilo. Henry tena aligusia mauaji mengine ambayo yalifanyika. Kuna kiongozi aliwahi kupewa sumu wa Jordan. Baada ya kuwa kapewa sumu, ilibidi iombwe antidote, na hili sio tukio la zamani sana, sina details zake kusema lini na wapi. Ilibidi iombwe antidote, yani kiongozi wa nchi, mfalme wa nchi hiyo, kama sikosei Jordan, ilibidi aombe antidote na kupressurize Marekani yenyewe wakaingilia, wakashikilia kidete serikali ya Israeli iweze kutoa antidote, na serikali hiyo ilikamata maajenti wawili wa MOSSAD baada ya ile antidote kuombwa, ambayo antidote ni dawa ya kupambana na sumu. Yule kiongozi akawa kapewa ikabidi Netanyahu atoe antidote, akapewa yule kiongozi akapona. Umeona? Baada ya kuwa amepewa antidote kapona, ndo hivyo. Unaweza ukaona kwamba linapokuja swala la maslahi ya Marekani, sasa tunafahamu huwa wanapambana sana. Nadhani ilikuwa ni opportunity, na kwa intelligence kwa watu kama MOSSAD hivi ni vitu tayari wanakuwa wameviplani muda mrefu. Yani ni swala ambalo linakuwa limeshakuwa simulated, wanajua kabisa huyu jamaa itatokea labda kuna atatembelea Iran, kama sio hivi atatembelea hivi, yani vitu ambavyo wanakuwa washavipanga zamani. Kwa hiyo linabakia matukio yote wamesha analyze, ni swala tu la kufanyia nini, kufanyia utekelezaji, kwa sababu sio kitu hichi, sio kitu ambacho unaweza ukakifanya tu ukakurupuka eti ndani ya masaa 24 ukasema unakifanya. Huwezi kwenye nchi tena ambayo sio nchi yako, kilomita nyingi kutokea huko.
Nigusie kidogo hapo Sky.
Yes.
Alichokisema Ali ni sahihi kabisa, ila pia ina upande wa pili kwenye intelligence. Huwa kama alivyosema kuna assets, alafu kuna kitu kwenye intelligence huwa kinasema a target of opportunity. Inaweza ikatokea opportunity ambayo hamjaipangia, lakini upande wa pili wamefanya strategic mistake, au ameonekana mtu ambaye anatafutwa kwa muda mrefu, ghafla akaonekana. Huwa inaitwa hiyo kwenye intelligent ops huwa inaitwa target of opportunity, kwamba imetokea opportunity. Sasa pale inategemea kwamba mna asset kiasi gani na mnaweza mkazimobilize haraka kiasi gani. Na ukitaka kuelewa, mara nyingi sana huwa wanapenda niwape watu mifano ya nani. Ukiangalia movie kama za Bourne, Jason Bourne, utakuja kuona jinsi gani CIA walivyo na assets na jinsi gani wanaweza wakaactivate haraka kiasi gani. Kwa hiyo there is a possibility ilikuwa imeplani muda mrefu, that's one, lakini there is a possibility kwamba ilitokea fursa gap kwenye ulinzi, ikatoa opportunity, wakaamua kuitumia pale pale kutokana na assets walizokuwa nazo kwenye ground. Kwa hiyo pande zote mbili inawezekana. Alafu pia this time it's escalation, it's possible. Kwa sababu gani? Tofauti na Soleimani, Soleimani aliuawa na Marekani. Marekani tunajua nguvu ya Marekani ni nguvu ni kubwa kiasi gani, ndio maana response ya Iran ilikuwa limited. Alafu jinsi ya uhusiano wa Marekani na nchi zingine, lakini inapokuja Israeli tunajua Israeli anachukiwa kiasi gani katika Middle East. So anapoact Israeli response yake ni tofauti na anapoact Marekani. So kuna scenarios tofauti tofauti ambazo zinapelekea outcome tofauti tofauti.
Nilitaka niulize kama hivyo Sma amesema kwamba panawezekana pakawa pana possible escalation ambayo inaweza ikawa labda tunahisi inaweza ikawa ni mpya ambayo hatujawahi kuiona ya Iran.
Kuhusu rais mpya, tunataka tuone hata, unajua hili shambulio ni baya zaidi kuliko Marekani, lakini this time imekuwa ndani ya Marekani ya Iran katika kipindi ambacho escalation tayari ziko high na katika tukio ambalo ni zito la kuapishwa kwa rais. Kwa hiyo kama waliweza kurespond walivyorespond last time, nadhani this time, ngoja tuone watakachotangaza, tuone.
Narudi kwako Henry, umesema kwamba kwa kilichotokea Mossad na Israel wamescore pointi muhimu sana, kitu ambacho ni kweli kwa sababu kabla ya ISMAIL HANIYEH kuuawa walifanikiwa kumuua pia. Huyu ni kamanda mkubwa kabisa kwenye kundi la Hezbollah, Bwana Fuad Shukri. Sasa hapa nimeona taarifa Al Jazeera wamethibiti, Hezbollah walikuwa hawajasema, walikuwa hawajathibitisha, lakini wamethibitisha sasa kweli kwamba Fuad ameuawa, na ndio hivyo, ni pigo kubwa sana upande wao. Lakini pia Netanyahu amesema kwamba Israel inakabiliana na wakati mgumu sana mbeleni. Hapa namnukuu, anasema, "Citizens of Israel, challenging days lie ahead. Since the strike in Beirut, there are threats sounding from all directions." Yani sasa hivi Israel kila upande anasubiriwa kushambuliwa. Kwa hiyo ndio escalation hiyo yenyewe. Sasa nataka nikuulize Bwana Henry, Israel kwa ilichokifanya, wamemuua kamanda mkubwa kabisa wa Hezbollah, wamemuua kiongozi wa Hamas, ipo katika hali gani kwa sasa? Inabidi wa upgrade ulinzi wake kwa kiasi kikubwa sana bila shaka.
Ni sahihi, na kwa sababu haya mambo sio bahati mbaya, yote ambayo wameyafanya kama alivyosema Osman na Masubi, tunatakiwa tuelewe kwamba kwenye level hii operation za namna hii sio za bahati mbaya, na operation za namna hii anayetoa maamuzi ya mwisho ni kiongozi mkuu wa nchi husika. Kwa hiyo Netanyahu amehusika lazima kwenye kutoa go ahead kwamba huyu mtu tayari yuko kwenye target, tumalize. Kwa hiyo lazima kuna okay kutoka kwenye serikali ya Israel, kwa maana ya wale viongozi wakuu wa kiusalama wa Israel, akiwepo waziri wa ulinzi Gallant, Netanyahu mwenyewe pamoja na mkuu wa usalama wa Israel. Yaani kwa tukio la namna hii haliwezi likafanyika bila hawa watu kukubaliana. Tena it is almost impossible. Lakini at the same time wamemuua huyu kamanda wa Hezbollah. Mwanzo Hezbollah walisema amesurvive ile tukio, lakini inawezekana alikuwa kwenye hali ya matibabu na ameshindwa kurecover. Ndio maana inabidi waseme kwamba bwana huyu kweli ameshafariki. Siku mbili hazijapita mkuu wa Hamas ambaye ni mtu muhimu sana, ni chief negotiator, yani ana nguvu kubwa kwenye mazungumzo ya amani ambayo yanaendelea kufanyika. Unapomuua, kama watu wawili wanatakiwa kutengeneza amani kwa mazungumzo, alafu mmoja anamuua wa upande wa pili. Jamani, hahitaji rocket science kuelewa kwamba huyu aliyemtaki ile negotiation hataki mchakato wa amani. Na kwa nini hataki? Ndio narudi kusema Netanyahu na wenzie wanafahamu nini kitatokea vita ikikoma leo na mateka wakarudishwa. Kwanza Hamas watakuwa wameshinda. Kwa nini? Kwa sababu Israeli wameshindwa pamoja na intelijensia zao zote na jeshi lao lote, wameshindwa kuwaokoa mateka mpaka pale ambapo mazungumzo yamefanyika, Hamas wamewa hand over wenyewe. Na kumbuka Hamas watawa hand over hawa watu perhaps Wako pale pale Gaza. Sasa mnaonekana haya yote mlioyafanya Gaza, and yet mmeshindwa kuwaokoa watu wenu. So it is a sign of weakness, yani ni dalili za udhaifu, dalili za udhaifu wa jeshi na ni dalili za udhaifu wa vyombo vya kiintelijensia kwa maana ya MOSSAD. Ndio maana ili sasa waendelee kuwa kwenye ile tunasema to hold the grip of power, kuendelea kushikilia ile nguvu au nafasi ya nguvu na mamlaka walionayo, lazima hii vita iendelee. Na vita inaendeleaje? Lazima utengeneze tension na utengeneze mazingira ya vita kuescalate. Vita itaescalate vipi? Itaescalate kama mchakato wa amani unakuwa frustrated, eh? Kwa hiyo ni mpango wa wazi kabisa wa Benjamin Netanyahu pamoja na wenzie hili jambo kuendelea. Mi sidhani, okay, tumesema na wenzangu wamesema kwamba hawa watu wana uwezo wa kufanya haya matukio sehemu nyingi sana kule Middle East. Huyu kiongozi wa Hamas Haniyeh amekwepo pia akiishi Qatar, kuna wakati anakwenda pia at the same time Iran. Anaishi kwenye hizi nchi ambazo yeye anaamini ndo anaweza akawa salama zaidi. Wamesubiri siku ambayo rais wa Irani mpya anaapishwa, amespoil ile party, yani maanake ile sherehe ya huyu bwana, maanake ni kwamba wamemwaibisha rais wa Iran, wameiaibisha Iran Revolutionary Guard, hasa kitengo cha intelijensia, wamemwaibisha Ayatollah Khamenei na nani nzima ya Iran. Kumbuka Iran anajiboss kama moja kati ya vidume kwa upande wa Middle East ambaye anaweza kutumishiana misuli na Marekani na Israel na washirika wake kwa muda mrefu. Sasa unapofanya kitendo kama hiki, obviously unajua huyu ni adui yangu, kitamkwaza sana, lakini we are okay with it kwa sababu lengo letu sisi la kuendelea kubaki kwenye madaraka, na hii ili tuendelee kubaki kwenye madaraka ni lazima vita iendelee, ni lengo la msingi zaidi kuliko hiki kitendo ambacho tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo Netanyahu hayo anayoyazungumza, anayazungumza Askai ili kuwaandaa wa Israel. Maanake for me ni kama anawaambia wazee, hii ngoma bado, yani ndo kwanza gemu inaanza. Yani that is what is trying to say kwamba yani kama nyinyi mnahisi tumepitia changamoto bado, kwa sababu tuna threat kutoka kwa Wahuthi, tuna threat kutoka kwa Lebanon, kwa Hezbollah, tuna threat pia kutoka kwa Iran, unaona, na vitu kama hivyo, so na Hamas wenyewe. Kwa hiyo maana yake guys, tuko kwenye hatari, hatuwezi kurudi nyuma, tunatakiwa tuendelee kwenda mbele, unaona. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo, yani ni tukio ambalo limefanyika kiukweli, ni kwa sababu hawa watu wanataka hii vita iendelee. Huu ndo mtazamo wangu, na hakuna tena ceasefire ambayo itafanyika anytime soon kutokana na hili tukio lililotokea hapa. Sasa unaweza nikasema lengo lilikuwa ni kuifrustrate ile ceasefire, na ndio maana yule mmoja wa mawaziri wa Israel huyo ambaye amenukuliwa akisema kwamba ule mpango wa amani fake sasa hivi sasa umekuwa scrap na huyu jamaa amekipata alichostahili. Haya ni matamshi yanayoonyesha kwamba wanataka kuendelea na huu mvurugano na huu ugomvi, hawataki ceasefire. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikaendelea kusisitiza, Sky.
Kuna deduction moja nilitaka kuisahau, naweza nikaikazia. Mwanzo kabisa uliuliza hivi hili jibu linatosha? Kuna kitu nilitaka kukisahau kwamba hichi pia wanachokiona kama lile jibu la kumuua Fuad peke yake lilikuwa halitoshi, lakini kwenye malalamishi ambayo Israel wamekuwa wakiyatoa siku zote, wamekuwa wao wanamlaumu zaidi Iran.
Yeah.
Wao ni wanalia na Iran, wanamlaumu zaidi Iran, lakini wakisema kwamba Hamas tunajua kwamba ISMAIL HANIYEH alikuwa tayari kwenye rada zao, lakini sasa unaangalia hili jibu la kumwondoa ISMAIL HANIYEH ili hapa peke yake, kwa ukija kwenye sasa kisiasa, kwa sababu ukimwangalia Netanyahu kumwondoa Fuad peke yake ilikopo kisiasa bado haitoshi, yani kwake bado ilikopo haijakaa vizuri, alikopo bado ana maelezo mengi sana ya kujibu, lakini kwa hichi alichokifanya ukiangalia kisiasa kwake inamrudisha vizuri. Nani atamlaumu sasa hivi Israeli? Nakumbuka Netanyahu njia yake ambayo amekuwa akipita, ukifuatilia kisiasa miaka mingi tangu anaanza, tangu vijana mpaka wanazeeka sasa hivi wamekuwa, ukifuatilia wao wanaaminika ni wale wa hardline, watu wenye misimamo mikali of course, na ndo hiyo picha yake umeona. Kwa hiyo sasa kwa matukio kama haya Ambayo yanakuwa yametokea na ili ambalo wamelifanya bado lina na huyu jamaa yeye ameonyesha kwa kule support ile ya watu ambao yani wanazidi kwao, yani kwa hicho alichokifanya wanazidi kumpa heko. Huo ndio kweli. Kwa hiyo kwake yeye hili sasa ni jibu tosha la kisiasa, lakini kwa ile ya Fuad peke yake ukiangalia kwa engo hiyo Israeli ilikuwa haitoshi, na kama tunavyojua Israeli wenyewe imekuwaga ikitokea tukio waga wako very fast kurespond kwa sababu ya image yao. Yani nadhani Israel wenyewe taifa lao ili tangu wamelianzisha kwao, ile image ya kuonekana ni taifa lenye nguvu, kuogopeka kwao ni image ambayo kwao ni kubwa sana, na wanajitahidi kuimaintain kwa namna yoyote. Tunaona ilivyotokea huku wapi walivyo attack wale wa Houthi, haikupita masaa mengi wakawapiga nao Hodeida. Umeona, yani huwa ni wako very fast. Kwa hiyo hii hapa lile jibu ambao walikuwa wanalisema kwa kumuondoa Haniyeh hapo, mimi naona kama ndio Netanyahu amescore na anaweza kawa amebalance mizani yake ya kisiasa ambayo kusema kweli iko sote tunajua kisiasa Netanyahu ana hali ngumu sana, ana hali ngumu sana kisiasa. Kwa hiyo sasa anapambana na kama ili Hamas nao waweke mzani sawa, ila sasa hawawezi kufanya hivyo sababu ya uadilifu. Yani kama tunayonaga ile kwenye movie, labda wameteka wangewalamba, yani sorry, hii nimeweka vibaya, yani wangeua labda mateka hata 50 hivi au hata 10 hivi, au wale mateka wa Marekani hata 10, hapo ndio wangerudisha mizani sawa, lakini sasa hawawezi kufanya hivyo so far. Wangekuwa tushaona muda mrefu sana, labda wangefanya hivyo hata hiyo ya pesa kule hapa sasa hivi watabadilisha mzani mzima.
Hapo kutoka kwa Masudi, watu wanapaswa kuelewa kwamba Israel ana strategy inaitwa escalation dominance strategy. Ni strategy ambayo mimi nikikupiga wewe kofi moja, wewe unaweza kunirudishia makofi 10. Yaani maana yake ni kwamba Israeli akiwa hit either na Hamas au na adui yake yoyote, Iran au Hezbollah au Wahuthi, huwa wao wanaamini kwamba wanatakiwa kuhit yani mara dufu zaidi kuliko vile ambavyo hata wao wamedhuri. Mfano mwingine unaweza ukauangalia kwa jinsi tukio la Oktoba 7 ambapo inakadiriwa kwamba zaidi ya Waisraeli 1400 waliuawa, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza takriban namba halisi, tukiamua kwenda kwenye uhalisia, inawezekana zaidi ya Wapalestina hata 40,000 au 45, sababu hizi idadi zinazotoka sasa hivi ni kutokana na data wanazozipata ile mamlaka ya Palestina ambayo ni zaidi ya watu 37,000 nafikiri, kama sikosei. Sasa angalia watu 1400 wa Israeli, Israeli anakuja anaua watu zaidi ya 35,000 kwenye ardhi ya Gaza. Maana yake hii ina justify hiyo strategy ya escalation dominance kwamba utawaua watu wangu 1000, mimi nitawaua watu wako 30,000. Yani maanake I hit you even harder. Lakini kama haitoshi, pia wameiflatten Gaza, yani wameiangamiza Gaza kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo ni uninhabitable, yani ni sehemu ambayo haina tena urafiki wa mtu kuishi, miundombinu ya maji, vyakula, mashamba, barabara. Juzi nilikuwa naangalia ile UNRWA, lile shirika la misaada la kimataifa kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi wa Gaza, linasema kwamba sasa hivi ili kupeleka misaada inabidi kutumia donkeys, kutumia punda, yani haiwezekani tena kutumia magari. Kwa hiyo akasema yani Gaza imerudishwa karne karibu ya 16 huko nyuma au ya 17, kipindi hicho ambapo hakuna miundombinu, watu wanatakiwa watumie ngamia pamoja na punda. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi, kwamba ni ngumu kupeleka misaada mingi. Sasa you can see jinsi ambavyo huwa wana respond wa Israel. So hicho kitu ambacho wanakifanya kwa kiongozi wa Hamas ndio hiyo hiyo sehemu ya strategy yao ambayo inaitwa escalation dominance, kwamba ni lazima nikupige zaidi ya wewe ulivyo, yani wewe umenigusa mimi nakupiga kweli kweli, ili kuexert ile pia kwamba next time usijaribu kufanya chochote kwangu, kwa sababu mimi ukinigusa kidogo, mimi sikugusi kidogo, mimi nitakugusa zaidi ya vile ambavyo wewe unaweza ukatarajia. Kwa hiyo ndicho ambacho Israeli wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu, Na Hamas wanafahamu, Hezbollah wanafahamu, lakini ndio hivyo, unajua kila upande una msimamo wake na kila upande una vitu ambavyo unaviamini. Ndio maana nikasema hii resistance it's no longer, yani sio kitu kinabebwa na mtu, imeshakuwa ni ideology na ni ngumu sana kuua ideology. Unaweza ukamuua mtu lakini itikadi huwezi kuiua. Kwa hiyo Hamas wametengeneza itikadi na vitu vinavyofanyika vinazidi kutengeneza itikadi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajiamua, kwa sababu hata ukiangalia matamko mengi yanayomzungumzia Haniyeh baada ya kuuawa, wanasema kuna ile kwenye nafikiri Isma na Ali watanisaidia, Muislamu anapokufa akiwa anapigania haki au anapigania jambo ambalo ni sahihi kwa
Ndio anaita
ni kama martyrdom wanasema. Kwa hiyo maana yake naitwa
yes. Shahidi.
Kwa hiyo maana yake huyu bwana yani, wanasema ni kwamba amefariki katika hali sahihi.
Shahidi.
Yani ni hali sahihi, that is an ideology, na ndivyo ambapo hata Hezbollah wamesema hivyo kwenye statement yao, wamezungumzia kitu kama hicho. So what I'm trying to say hapa ni kwamba of course kiongozi ameuawa, lakini sio ideology. Hiyo ndio kitu ambayo yani hii kitu itaendelea, na kwa mazingira ya sasa navyoona mimi, Hamas walikuwa in favor ya hili jambo kufanyaje, walau ulisimame kwanza, kwa sababu maangamizi yaliyofanyika yamekuwa makubwa sana, lakini sio favor ya Israel hili jambo kusimama, na kwa sababu zaidi ni za kisiasa, yani ni sababu binafsi, sio sababu za interest ya Israel kama Israel kama taifa. Hapa ni wale power mongers ambao wako kwenye madaraka wakina Netanyahu ndio wanao pull hizi string kuhakikisha kwamba hili jambo haliishi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukigusia katika kuongezea nyama kwenye hili jambo ili watu waelewe strategy za Israel, lakini pia at the same time na strategy za Hamas vis-a-vis hawa wapinzani wengine wa Israel wakiwemo Hezbollah pamoja na Iran. Na labda to add up a few tips. Unajua kitu kinachopiganwa kwa imani ni kitu kibaya sana. Vita inayopiganwa kwa imani ni vita mbaya na ni ngumu sana kumdefeat mtu, kwa sababu yani yeye anaamini anachokifanya ni sahihi. Ukimuua huyu, yule mwingine wa pembeni pia ambaye anaamini sahihi anaendelea. Kwa hiyo vita vinavyoishaga, vita vya Ukraine na Russia vitakwisha tu, it's a matter of time, kwa sababu sio vita vya kiimani. Lakini vita vya Israel na Palestina, amini na Palestina hasa Hamas, vimeshaingia kwenye imani. Wa Israeli wanafundishwa mashuleni kabisa kwamba Wapalestina ni wavamizi na Wapalestina ni half human, yani sio binadamu. Kwa hiyo wanastahili kufanyiwa chochote, ni kama tu wanyama. Na at the same time wa Hamas wanafundishwa na wanayaishi hii experience ya vita na nini inawafanya waone Israeli ni adui yao na lengo lake ni kumwangamiza, na wao wanapaswa kufanyaje? Kuendelea kupigana kuhakikisha adui yao hawashindi. Kwa hiyo vita vimechanganyika pia na imani. Sasa hii vita ikishakuwa imeingia na masuala ya imani, ni inakuwa ngumu sana kuitatua na kuimaliza kwa urahisi, na ndio maana swala hili toka mwaka 1947 limekuwa likipasua vichwa vya dunia hii na itaendelea hivyo. Pengine hata sisi tunaweza Mwenyezi Mungu tukirudi kwake au tukiondoka, hii jambo linaweza likaendelea. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo.
Sawa. Kuna yeyote anataka kumalizia?
Hapo.
Mimi nilikuwa nataka kumalizia kitu kimoja. Nadhani tulikuwa hatujaongelea kitu kimoja, tunasema watu watakaomrithi ISMAIL HANIYEH, possibility naye anaweza akamrithi kwamba sasa Ismail ameondoka, what is next kwa Hamas? Hilo ndo kitu kikubwa nilijaribu kukifanyia homework na kukifuatilia, lakini huwezi kuamini katika kufuatilia, ukiangalia ISMAIL HANIYEH wapo wa kumrithi ambao, na kama tunavyojua yeye ndio alikuwa mkuu wa ile tunasema Hamas Political Bureau, yani bodi ya siasa ya Hamas, ambayo bodi ya siasa ya Hamas ndio chombo cha siasa chenye maamuzi makubwa kabisa kule juu ya Hamas, ambayo kinakuwa kama nilivyosema bodi, ina maana kuna members, lakini mwenyekiti ndo anakuwa mwenye mamlaka, ambayo mwenyekiti ni ISMAIL HANIYEH toka mwaka 2017.
Baada ya sasa nikiangalia ambaye anaweza karudi, kwanza kuna yule ambaye ni Khalid Mashal. Khalid Mashal ndio ambaye tunasema ali kwa muda mrefu ISMAIL HANIYEH ndio alikuwa na ile karisma, yani karama, na watu wanamfahamu kwa sababu alikuwa na ile kupendwa na nini, ndo kama alikuwa anaonekana mkuu. Lakini kwa miaka zaidi mingi tangu 2004 walivyouliwa wale waanzilishi, tangu 2004 mpaka mwaka 2017 aliyekuwa kiongozi ni huyu Khalid Mashal. Kwa hiyo Khalid Mashal alivyosimama 2017 ndio akawa akampisha, akaingia huyu ISMAIL HANIYEH. Siku sio nyingi, lakini kipindi chote hichi mpaka ile 2006 ambapo anakuwa waziri mkuu, yeye hakuwa kiongozi wa Hamas, hakuwa kiongozi mkuu wa Hamas. Kwa hiyo huyu Khalid anaweza akarudi kwa dharura na akashika, yani ana nguvu. Lakini mbali na hivyo kuna niliangalia mtu mmoja ambaye kama angekuwa hai angekuwa ni mzuri sana, ni Saleh Al-Aruri. Saleh Al-Aruri, watu wakumbuke katika ile shambulizi ambayo lilifanyika Beirut kipindi kile, kuna shambulizi lilifanyika Beirut la kama hili ile lenyewe lilifanyika, kuna jengo likapigwa na drone, walikuwa na kikao Hamas na viongozi wa Hezbollah, basi ndo akawa kaondoka Hamas na viongozi wa Hezbollah akawa kauawa hapo Saleh Al-Aruri. Kwa hiyo hawa ndio viongozi, lakini pia makamu wake, makamu mwenyekiti wa sasa hivi ambaye ndio makamu mwenyekiti tunasema wa alikopo ndo deputy wa huyu nanili wa ISMAIL HANIYEH, huyo naye pia tunasema anaweza akawa mbadala pia, lakini siku zote kiongozi kama ISMAIL HANIYEH kuondoka, kusema kweli ni pigo, hata kama atakuja mwingine na nini, ni pigo, sababu kuweza kuwaunganisha watu na nini ni pigo. Kwa hiyo hao ndio upande wa siasa, lakini kijeshi huko Al-Qassam huko Gaza ndo tunakuwa tunao wengine akina Yahya Sinwar, Mohamed Deif na wenzie.
Hapa juzi kati nilitoa makala fulani nikiongelea operation ya Israeli kupandikiza viongozi katika sehemu tofauti tofauti, nikaongelea Uingereza, nikaongelea Marekani, South Africa na baadhi ya maeneo. Israeli anahitaji sana hivi vita, Netanyahu anahitaji sana hivi vita, na lao ingekuwa amri yake angekuwa ameshavifanikisha. Sasa escalation itakuwa kubwa kiasi gani au itakuwa ndogo kiasi gani, haiko mikononi mwa Israeli, iko kwenye other regional players. Henry aligusia Erdogan, na Erdogan ameonyesha nia hata ya kuingiza majeshi na akaomba, akatoa wito nchi za Kiarabu na za Kiislamu ziungane, na akasema iwapo hazitaungana kumzuia Zionist Israel itasababisha maafa ambayo yatakuwa makubwa ya kikanda, na akasema kwamba mipango ya Zionist Israel hayatofanikiwa kama vile ambavyo haikufanikiwa kule nyuma. Lakini pia kumekuwa kuna back and forth kati ya Israel na Erdogan, na wakamkumbusha wakamwambia, wewe yatakukuta yaliyomkuta Saddam. Umeona, kama vile Saddam alikuwa, kama mnavyokumbuka, alikuwa ni adui wa Israeli na ashai kuwashambulia, na wakamtumia Marekani kwenda kumtoa Saddam, wakamwambia na wewe atakukuta yale yale aliyomkuta Saddam. Kwa hiyo moja kwa moja reading between the lines inaonyesha kwamba vile vita vilikuwa ni vya Israeli, kamwamrisha Marekani aende akavifanye, kama vile several times tushasikia Israeli alishai kuhojiwa na Senate, ni watu gani ambao unataka, akamtaja Gaddafi, akamtaja Saddam, vile vile akaitaja Iran. Iran ndo so far ambayo haijafanikiwa kunani. So hii escalation ya hivi vita, it all go back to other regional players, na nani anafanya makusudi Israel kufanya escalation ya aina hii kwa sababu anajua automatically watu watarespond. Wakirespond, wafadhili wa Israeli watalazimika kuingia, lakini currently wafadhili wa Israeli na especially Marekani hataki another major war, kwa sababu currently hayuko vizuri kuweza kusupply na kusupport two major wars. Ana Ukraine, lakini kuna build up ambayo inaendelea dhidi ya China, ambayo mmoja wa four star generals wa Marekani alisema kwamba by 2027 watapigana vita na Mchina. Alafu huku kumbuka China is a superpower, alafu huku kuna Iran pamoja na other proxies ambao kuna Israeli. Kwa hiyo hawako in a way ya kuweza kusupport hivi vita vyote. Umeona? Na nchi za Ulaya zingine ambazo zimekuwa zinamsupply pia Mwisraeli ndio hizo hizo ambazo zimekuwa zinamsupply Ukraine. Tumeshatoa ripoti kadhaa kwamba hali yao ya kijeshi ni dhaifu, stockpile yao imeshuka. Juzi actually leo au jana nilikuwa nasoma ripoti kwamba Uingereza imetoka kwenye top 10 ya manufacturers, top 10 duniani. Yote ni madhara ya vita vya Ukraine. So ukiangalia hata wale supporters wa kindakindaki Ufaransa, Uingereza, Marekani, wa Israeli wenyewe hawataki hivi vita, ila he's trying to force their hands. That tushaona several times kwenye Six Day War alifanya false flag and hii inategemewa kuwa ni nyingine. So escalation inategemea kwanza tukiweka kwenye, ingekuwa amri ya Netanyahu angekuwa ameshaanzisha hivi vita, kwa sababu kwanza anahitaji vita viendelee, lakini ameona maadui zake kwa kiasi fulani wameongezeka capability yao, so kadri anavyopata muda wanazidi kuwa stronger. Kwa hiyo wanatamani wa neutralize before they are too strong to go against. Lakini pia inategemea nchi zingine ambazo ni key major players around pale, pamoja na Marekani, pamoja na of course Iran is very complicated. Yani all out war na Iran, it means automatically itapelekea Marekani na Mrusi kuingia, kwa sababu Marekani anamsapoti Mwisraeli, Iran yuko chini ya umbrella protection ya Mrusi, so kuna lot of moving parts. Escalation yote haiko mikononi mwao, iko mikononi kwa all major player, kwa sababu hata Iran ili kufanya retaliation lazima aconsult na Mrusi ambaye ndo security guarantor wake. Kama vile Israeli hii operation aliyoifanya lazima itakuwa pia imepewa go ahead na Marekani, au kama kaifanya bila go ahead ya Marekani, then ameifanya kumlazimisha Marekani kwamba iwapo kitanuka lazima Marekani aje. So ninachoweza kusema tuangalie other players around the region, ndo tutajua kwamba tunaelekea wapi. Is it an all out war or it will be a tit for tat? Ndo ninachoweza kusema.
Okay, so tusubiri tuone, najua maendeleo yanakuja mengi, tusubiri jibu kisasi cha Iran kwa sababu imeumizwa, imeaibishwa kama Henry alivyosema, bila shaka hawezi kukaa, lakini tusubiri tuone ata jibu kwa njia ipi. Guys, niseme asante sana bwana, muendelee na michakato mingine.
Poa, pamoja tu.
Pamoja sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.